Unaokutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Asas Football Club kutoka kule Djibouti. Ni siku kubwa hii kwa Tanzania, ni siku kubwa kwa Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima. Wananchi wamefurika kwa wingi kabisa katika dimba hili la Azam Complex Chamazi. Wandewa wa soka la Tanzania wanaingia, wenye mji wanaingia, wananchi Yanga katika ufalme wao ndani ya Azam Chamazi. Leo Agosti 26 ni Max Day, ni siku ya kuchomekea kitaifa na kimataifa. Mashabiki popote pale walipo wamechomekea, wakienzi kiwango bora kabisa cha nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Maxi Mpia Nzengeli. Jukwani mashabiki wamechomekea, nje ya Azam Complex Chamazi wamechomekea, wale wanaotazama katika mabanda umiza wamechomekea, walioko majumbani wamechomekea, walioko maofisini wamechomekea. Ni Max Day, ni Max Day, Agosti 26 katika dimba la Azam Complex Chamazi, siku bora kabisa kwa wananchi wakicheza mchezo wa raundi ya awali, marudiano kati ya Asas ya Djibouti na wao. Huu ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Wanadada wamechomekea, akina kaka wamechomekea, watoto wamechomekea, watu wazima wamechomekea. Asas leo wanakutana na wandewa wa soka la Tanzania, klabu dume kabisa nambari moja katika soka la Tanzania, timu yenye mafanikio zaidi, machampioni wa soka la Tanzania, wana fainali wa kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita. Nazungumzia Young Africans, nazungumzia wananchi Yanga. Leo wamekuja na Max Day, just wow. Max Day iko fire, Max Day imependeza, wanasema ni moto mambo namna hii. Angalia mrembo huyo anaipendezesha Azam Complex Chamazi kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko pale na kapteni wa kikosi cha Asas, naye leo nataka kujaribu bahati katika mchezo muhimu kabisa. Watafanya nini? Gilbert Kaze, mchezaji wa zamani wa Simba ya Dar es Salaam Tanzania. Miguel Angel Gamon, kocha mwa Argentina ambaye ameanza na kikosi cha wachezaji akiwa amefanya mabadiliko, lakini leo Hafiz Konkoni yuko kule mbele, Konki Master, lakini mwenye siku yake Max Day, Maxi Mpia Nzengeli, nyota wa kimataifa wa Congo DR yuko hapa, lakini yuko Mzoa Salum Abubakar Salum, Mido Bamia, Mido Kisheti, Babu Kaju na Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu wamwita siku hizi, mmoja kati ya wachezaji wazuri kabisa. Kikosi cha Asas FC ya Djibouti, Gilbert Kaze pengine ni jina ambalo wengi wanalikumbuka, ambaye alifanya kazi nzuri akiwa na Simba, lakini pia namuona Ainael Kaire yuko ndani, Ismail Nahimana wapo kwenye kikosi cha Asas. Yusuf Abdi Ahmed akiwa ndo striker katika sifuri katika scoreboard aggregate ni 2-0. CAF Champions League round ya awali, kabumbi imeshaanza kweli kweli. Nixon Clement Kibabage, mimi ni Baraka Mpenja Mwamba Malila Fahari ya Itete, niko hapa kuletea matangazo kwa dakika 90 za mchezo huu wa marudiano raundi ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga akiwa mbele kwa aggregate ya 2-0 na ni kona katika dakika ya kwanza ya mchezo huu. Yuko pale mwenye siku yake Maxi Mpia Nzengeli, kona fupi, Babu Kaju Salma Abubakar. Maxi Mpia Nzengeli jaribu kuweka ndani kule, unakataliwa. Stephane Aziz Ki anakaa tena mwamba wa Gadugu, Stephane Aziz Ki Master Key Magician Stephane Aziz Ki yuko na boli, weka cross ndani kule, mpira umekwenda nje. Aggregate ni 2-0. Hivi sasa mechi iko live, iko live kutoka Azam Complex Chamazi, 0-0. Anapoteza mpira ule Ismail Nahimana, wanakataliwa. Jonas Gerard Mkude anayemtafuta ni Jezi Moloko Kikapel, lazimisha mpira na Jezi Moloko ndani ya nafasi nzuri kabisa, Maxi Mpia Nzengeli. Wandewa wameanza kazi yao, wananchi wakiwa wamechomekea, wanafurahishwa na Maxi Mpia Nzengeli ndani ya Max Day. Azam Complex ni ya kijani na njano, anaona kama ilichomoka hivyo, anachomekea mwenyewe mkongomani huyu, anaambia wananchi, nimekubali na ninaenzi kile ambacho mmekubali pia. Nyota huyu ambaye anakandamiza kitu kizuri kabisa, Ndani ya kamba. Jonas Mkude Nungunungu akapita kwa kasi kabisa, Jezi Moloko. Max Mpia Nzengeli akamtazama golikipa akamwambia, yani hapo bado hujasema mpaka useme, yani hapo bado. Max Mpia Nzengeli weka kichwa kizuri kabisa, amechomekea akiwa ni waziri wa kazi maalum, nyota kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnyama katikati ya wananchi akiwa ameshika masikio yake, hataki kusikia kelele. Hizi nyuki zinamkera hapa na shaka. Ni 1-0, 3-0 on aggregate. Yanga 1, Asas FC 0, aggregate ni 3-0. Ligi ya mabingwa barani Afrika round ya awali, mshindi wa jumla anakwenda kucheza na El Merreikh ya Sudan. Dakika 7 tu kwa Max Mpia Nzengeli katika Max Day akiwa 26. Chamazi imetakata, Chamazi ni ya Yanga. Chameamka sasa, anajaribu kupambana. Jonas Mkude Turshezi Maloko Ducapel, Jezi Moloko na mpira anayo Max Nzengeli, waziri kazi maalum. Stefano Aziz Ki, Stefano anaiomba tena, Stefano Aziz Ki, Stefano weka ndani ya Hafiz Konkoni, ni Konki Master, ni Konkon Hafiz, striker ambao Miguel Gamondi anasema alianza kumlinda atafute fitness yake. Wananchi wanazidi kufurahi akifunga bao striker wao waliyemtegemea afanye vizuri ameanza kufanya vizuri. Max Day inanogeshwa tena na Hafiz Konkoni. Nani hataki kufurahi? Hapa hakuna papatu papatu kaka, hapa hakuna papatu papatu dada, ni boli tu ya kitabuni inapigwa. Mwamba kutoka Ouagadougou, Stefano Aziz Ki alifanya kila kinachowezekana, mpira ukamkuta Konki Master Hafiz Konkoni, striker la boli, striker la wananchi, striker la kijani na njano, akakandamiza mpira umekwenda kambani. Magician Stefano Aziz Ki na mguu wake ule wa kushoto, mguu wa kuchimba dhahabu, anakwenda kusujudu pale, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya makubwa katika siku ya Max, na anainogesha. Mzee wa Njiwa ametuma salamu kwenda Djibouti. Wananchi popote pale walipo wanafurahi, wananchi wanaifanya siku njema kabisa hii, na Asas nao wanapambana, wataweza kufika wanapotaka, wamepoteza tena. Waziri wa kazi maalum popote pale anakwenda, Maxi anamwekea sasa. Utamwambia nini akifurahia timu yake inacheza? Max Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anapenyeza mtafuta Zizu wa Ivory Coast. Zizu, oh wow, Pacome bado, Pacome Zizu, Zouzoua, mama we! Ipo dawa moja maarufu kwelikweli, inatibu magonjwa yote, malaria, UTI, tena sugu, homa inaitwa Azuma. Ni kama Azuma tu huyu Zizu wa Ivory Coast, Pacome Zouzoua, Ali Profesa Maxi Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, anapenyeza pasi ya upendo, upendo wa agape, upendo wa kwenda peponi, inamkuta Zizu wa Ivory Coast, Pacome Zouzoua, Profesa Boli Azuma anatibu UTI, anatibu rasharasha kichwani, anatibu rasharasha usoni. Zizu, watu wamelala chini, watu wanalia, watu wanatambaa, inamkuta Zizu the master professor, Eli Professor akaikosea, akasaisha. The best man knows to correct mistakes. Oh wow, hii ni bleach kweli, hii ni bleach kweli, na inajua boli. Amewatesa kwelikweli. Asas anakwenda juu, anafurahia. Max Day, mtoto mashallah. Oh my God, wananchi wanapata raha. Mungu awape nini Yanga? Mungu awape nini kama amepewa Zouzoua?
Salam ziende kwa Rais Engineer Hersi Said. Salam kubwa ziende kwa Khalid Said Mohamed, president wa magrupu ya GSM. Bila shaka akiwa amechomekea hivi sasa, anafurahia mabao 3-0, bao la mateso likifungwa na Zidane wa Ivory Coast. Huyu ni Lina Yanga huyu, Muhaya mmoja mwite Drogba wa Bongo. Huu ni star kweli kweli, anafunga bao bwana, nikumbusha mbali kabisa enzi za Didier Drogba wa moto akiwa Chelsea ya England. Piga kichwa kimoja kikali kweli kweli, wa zamani wanaweza kusema labda Abedi Mziba Takero. Aggregate 6-0, live score 4-0. Pasi ndefu inamkuta Clement Nixon Kibabage, inamkuta Drogba Bongo Clement Francis Mzize anaweka kamba inayokwenda kambani, golikipa Ali Manusra avunja nyonga, anaweza katapika nyongo golikipa, amebingilika Bayoyo. Wananchi wamechomekea, wanafurahi kabisa. Bao la kikatili, bendera ya Yanga inapepea juu mawinguni. Max Day, dakika 70, Zouzoua hao tena wekwa ndani kule, atakufa golikipa mpaka aseme kwa nini aliingia. Unaweza ukajivunja ukakimbia, wananchi wanaweza kukuua hawa.
E bwana, karibu tena Masudi Media. Kama mara yako ya kwanza, tafadhali gusa neno subscribe, kisha gusa na alama kengele kwa update mbalimbali za kimichezo tunazoendelea kuupdate katika kituo chetu kipendwa. Maxi Nzengeli, Clement Mzize bwana wamefanikiwa kuichapa timu pinzani magoli takriban 4 mpaka sasa na kufika hatua fulani. Ili kwa taarifa zaidi na highlights nyingi zaidi bwana, gusa neno subscribe kisha gusa alama kengele, utakuwa unapata update nyingi na nyingi na zaidi katika kituo chetu cha Masudi Media. Na mimi ni Chaldizo, kwa wakati mwema, cha.